Shaba mpenzi wangu, mimi ndo Malkia Nandela. Chochote ninachokitaka lazima kitakuwa. Ondoa shaka, siku sio nyingi utakwenda kuwa mtawala wa ardhi ya Mantale.
Maginga,
Ah,
ulivyoniona hapa, nimekuja kwenye himaya yako. Hii vita, nimekwambia hii ni vita. Achana na mwanangu. Hivi hakuna wanawake wengine wa kupendwa mpaka ukampende mwanangu?
jamani, mimi ninavyoijua himaya yetu ni himaya ya ukarimu na upendo. Unapoenda kwenye eneo la mtu, msalimie, eleza shida yako utatuliwe. Lakini wewe umekuja na pupa, hautaondoka hivyo hivyo, utaondoka na hizo hizo pupa. Kwa nini usianze na salamu? Ikiwa wewe ni mkubwa kwangu, tusalimiane, tujue tatizo ili tuitibu tatizo, sio njia ya kutibu tatizo kwa kuongeza tatizo. Hey, hey.
Sina haja na salamu yako, na wala sitaki nitoe salamu. Mimi nimekuja hapa kwa vita. Ninakwambia achana na mtoto wangu. Mara ya pili, achana na mtoto wangu. Nikija nikakukuta na mwanangu, usije ukanilaumu. Nimekwambia hivyo, usije ukanilaumu.
Mama, mwanao angekuwa hii, nisingemwacha hata kidogo, nisingemwacha. Lakini mwanao yeye ndo ananitaka mimi, mimi simtaki mwanao. Mimi kipaumbele cha kwanza ni pombe. Napenda pombe kuliko kitu chochote. Nikishakunywa pombe nimepata mwanamke. Sasa mwanao yeye mwenyewe ndo anajileta kwangu. Mimi mzuri katika hii maya, nikitaka napata, lakini sio kwa mwanao, simtaki.
Aha, sawa. Kama pombe ni bora kuliko kitu chochote, siku nikija nikakukuta naye, usije ukanilaumu.
Uma mchawi nini? Kichwa chake kama kichawi. Sasa unanitisha katika eneo langu, unanitisha vipi? Awe kwanza humu ndo naweza nika hey.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Tano, unayejiita mganga mkuu wa himaya.
Ni miaka mingi imepita, hatujaonana. Ni nini kimekuleta nyumbani kwangu?
Hilama hilama shiva.
Dizonga, unafahamu fika sheria na taratibu zote za ulinzi na usalama wa himaya Mantale, na mimi ndiye Faru wa Zamba, mlinzi mkuu wa himaya. Hakuna jambo lolote linaloingia wala kutoka bila idhini yangu. Ilikuwa vipi ukamleta yule shahidi wa kupakwa ndani ya himaya?
Mkuu Faru, nilipenyezewa taarifa za dharura kuwa binti yule alikuwa akitoroka ndani ya himaya, ndipo nikaenda nikamkamata na kumleta mbele ya chifu.
Hapana Dizonga, hukupaswa kufanya hivyo. Wakati mwingine utakapochukua sheria mkononi bila idhini yangu, unaweza kupoteza maisha yako. Unatakiwa ukumbuke, kinachomponza kanga ni manyoya yake.
Nimekuelewa Mkuu Faru wa Zamba, hili jambo halitojitokeza tena na nitatekeleza kila utakachoniambia.
Unaweza kuondoka.
Wewe ndo sababu ya kila kitu. Wewe ndo sababu ya mimi kuwa hivi. Kama ungeacha kila kitu na kuwekeza kwangu, nisingejumuisha katika sherehe za mavuno na kutafutiwa mume. Kiko wapi sasa? Yako wapi yale mapenzi yetu ulioniahidi?
Nyamaza! Ulitaka nifanyeje? Ulitaka mimi nifanye nini kwako? Ikiwa wewe ndo sababu ya mimi kuwa hivi, wewe ndo sababu ya mimi kunywa pombe. Nimefanya kila kitu kwako. Nimefanya kila kinachowezekana mwanaume kufanya kwa mwanamke wake. Nini kingine nikifanye? Nisikilize kwa makini. Himaya ni bora kuliko mimi. Fanya kile himaya nini kinataka. Umenisikiliza? Zingeni, kumbuka wewe ni mtoto wa chifu. Mimi ni kijakazi. Sina chochote ambacho naweza kukifanya zaidi ya hiki nilichokifanya. Ndoa baina yetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni hadithi isiyofanana na chochote kile.
Maginga, wewe una thamani kubwa kuliko himaya. Una thamani kubwa kuliko kitu chochote ndani ya himaya. Una thamani kubwa kuliko damu niliyoibeba. Wewe kutokuwa katika ukoo wa kifalme haimaanishi kuwa una nafasi katika moyo wangu. Nakupenda sana.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana. Himaya ni bora kuliko mimi. Hivi nilivyo ni sawa. Heshimu hisia. Heshimu himaya yako. Na mimi kuwa hivi ni bora zaidi, kwa sababu sitaki kuona chochote kile kinachoendelea baina yangu mimi na wewe.
Hapana. Maginga.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma vitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya miungu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma vitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, we mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma vitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya miungu. We mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma vitabu mwanangu we, kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga. Mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma vitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya miungu.
Kaa hapo chini. Hii mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma vitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya miungu. Umefika kwa mganga Tano, mtu pekee ambaye anaweza kugeuza usiku ukawa mchana na mchana ukawa usiku. Mimi ndio mganga pekee mwenye uwezo katika himaya ya Mtali. Sema shida yako binti.
Ni mume wangu.
Ndio, najua kuwa mume wako hana nguvu tena, hawezi kutembea wala hawezi kufanya chochote.
Ni kweli mganga. Tafadhali naomba msaidie mume wangu, nampenda sana.
Montoro mwana omwanenu isile Montoro. Njia ipo ya kumsaidia mume wako, Lakini ina gharama sana. Gharama yake inatakiwa tutoe kafara. Wewe inatakiwa ufe ili mume wako apone.
Hapana mganga, siwezi. Tafadhali, kwani hakuna njia nyingine?
Kuna njia nyingine. Dawa ipo, inatakiwa upake sehemu zako za siri, na ili ifanye kazi lazima ipakwe kwenye maumbile ya mwanaume.
Unamaanisha nini? Sijaelewa.
Dawa hii hupakwa sehemu za siri za mwanaume, kisha inatakiwa kuingilia kimwili. Alafu baada ya siku 3 mume wako atakuwa amekwisha pona.
Lakini itawezekanaje? Mume wangu hatawezi kusimama.
Mwanenu na Montole. Mwanenu na Montole. Nimezungumza na mizimu na imeniamuru kwa kuwa mume wako hawezi kusimama, basi dawa hiyo inatakiwa nikuwekee.
Hapana, haiwezekani. Siwezi kumsaliti mume wangu.
Sasa basi, utachagua wewe. Ushindwe kufanya nilichokuambia ili mume wako apoteze maisha, au ufanye nilichokuambia ili uweze kumsaidia mume wako. Na ukishindwa, mume wako atateseka mpaka nafsi yake itakapoonja mauti.
Ahina Mantale baba.
Kitana, hivi unanitakia mema mi baba yako? Unaitakia mema hii familia?
Kwani kuna nini baba?
Ni mara ngapi wewe nimekuonya kuhusu hayo mambo yako unayofanya, lakini bado unaendelea tu. Unanitakia mema mimi? Kitana, unaniweka kwenye wakati gani? Unanipa ugonjwa moyo mwanangu, naweza nikafa kwa mambo yako. Watu sasa wanaanza kutamka kwa maneno. Sina raha, sina amani kwa sababu yako. Kwa nini hutaki kuacha mwanangu? Acha.
Lakini baba.
Lakini nini? Mimi nimekutana na Ngalewa, mtabiri wetu wa hii himaya. Kanaambia wazi wazi kuhusu mambo yako. Mwanangu, unang'ang'ania nini wewe? Sitaki ufanye hivyo, acha. Hata mtu akiwa na shida aina gani, mwache. Hata ukikuta maiti imeanguka, pita, nenda na zako mama. Utaiangamiza hii familia. Kitana, unanipa wakati mgumu mimi. Nifanye nini? Nifanye nini mimi? Unataka niseme nini mpaka unisikie? We mtoto wewe, hizo nguvu ulizokuwa nazo mimi nazijua, ndio maana nakuonya. Watu hawana mchezo, watu hawana mchezo mwanangu. Hii dunia watu wana mambo yao. Kwani uachi?
Kwani ukiacha kuna nini? Sitaki, sitaki kabisa Kitana, sitaki. Kila kona ya kwenye himaya hii wanakuzungumzia wewe. Wewe kama nani? Usicheze na watu. Ukiangalia wewe ndio mtoto wangu wa kipekee ninayekupenda. Hakuna ninayempenda katika uzalio wenu, ni wewe. Unataka kunipa majonzi ya nini? Hebu nenda ndani kapumzike. Toka. Kitana! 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 Mtoto huyu. Huyu mtoto ni shida sana. Kwa nini kapata nguvu za maajabu kama hizi? Anazitumia vibaya.
Mzee Lukindo,
Mtabiri, hii inaleta maana gani? Maana si kawaida yako kumtembelea mtu katika himaya hii, lakini leo imewezaje kunitembelea mimi?
imenilazimu kuja kutokana na uzito wa jambo lenyewe. Binti yako Kitana yuko hatarini. Nimeona kuna macho mabaya yanamtazama, tena macho hayo yanatamani kuona akiangamia.
Ngalewa, Kitana nilikuwa najaribu kuongea naye kila lugha, hataki kunielewa. Lakini nilikuwa namuonya mara kwa mara, hataki kunisikia. Mara nyingine nakaa najuta, bora ningemwacha apotee kuliko ni haya yanayotokea hivi sasa. Ningejua kabisa sina mtoto basi.
Mzee Lukindo, maamuzi uliyofanya miaka 20 iliyopita yalikuwa ni sahihi kabisa. Kuzaliwa kwa Kitana upya kuna maana kubwa sana ndani ya himaya ya Mantare, na huenda Kitana ndiye mkombozi wa himaya hii. Ila kazi anayoifanya hivi sasa si ya ukombozi, bali ya kujiangamiza, kwa maana amewahi haraka sana kufanya kile anachokifanya. Hakustahili, hakupaswa. Alitakiwa kutulia, alitakiwa kuwa kimya kama maji ya mtungi. Usipoangalia utampoteza binti yako.